Wakati ule zilikuwa hela nyingi.
150,000. That time it was a lot of money.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikamshukuru Mungu, nikasema wewe Mungu ni wa ajabu sana.
I thank God. I said, God, you are the miracle.
Wakati nimewaza kujenga msingi na umeniletea hela.
I was thinking to make foundation. You brought me money.
Haleluya! Kwa hiyo nikawa nimeenda nyumbani, nikamwambia mama, Mungu amefanya muujiza, ametupa pesa kwa ajili ya kujenga msingi wa nyumba yetu.
Hallelujah. So I went home. I told my wife, God has done miracle. Given us money. Make foundation our house.
Tukafurahi sana, tukamshukuru Mungu.
We'll be happy. We were happy.
Tulipokuwa tumelala usiku, Mungu akanirudia akaniambia, hizo pesa sio zako.
When we were sleeping, God told me, this not for you.
Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Akasema hizo pesa nenda wanunulie wajane,
He said, this money, go buy things for, buy things for widows, buy clothes, soap, oil, we are widows.
wanunulie wajane, wanunulie nguo, wanunulie sabuni, wanunulie mafuta wajane. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa na mawazo kwamba sasa hizi pesa naenda kuanzisha msingi.
So I was thinking, now this money, I'm going to start a foundation.
Mungu akasema sio zako.
God said, it's not your money.
Kulipokucha asubuhi, nikamwambia mke wangu, Mungu amesema na mimi usiku wa leo kwamba zile hela sio mkate, ile ni mbegu.
When it came morning, I told my wife, God has told me this. This money is not a bread, it's a seed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo mke wangu alikuwa mwelewa, kwa sababu amekaa na mimi kwa muda mrefu na akawa anaelewa kile ninachokisema.
So, my wife was very understanding because he knows for a long time. He understands whatever I say.
Mama akasema sawa, kama ni mbegu basi fanya vile utaka uonavyo vyema.
He said, okay, if it is a seed, do what you think is good.
Nikamwambia sasa mama, inabidi tuende Dodoma mjini, ni kilomita 90 kutoka pale kwetu, tukanunue vitenge, tukanunue kanga, tukanunue sabuni na mafuta na tukanunue vitu mbalimbali, halafu tuwaletee wajane.
He said, now, let's go to town. And we brought a taxi. We bought clothes, we bought soap and oil. We bought many things. And then we gave the widows.
Tukaenda Dodoma tukanunua hivi vitu tukarudisha Kongo.
We gave them. We bought those things. And we returned.
Siku ya Jumapili, siku ya Jumapili nikawaambia wajane wote mlioko kanisani, njooni hapa mbele, na yatima wote njooni hapa mbele.
On Sunday, I told all the widows who are in church, come here. And all the orphans, come here.
Tukawagawia vitenge vile, tukawagawia kanga zile, tukawapa sabuni zile, tukawapa na mafuta yale.
We gave them clothes. We gave them water. We gave them soap. We gave them oil.
Wajane walishukuru kwa machozi.
And they were very happy with tears.
Niliwaona wakilia machozi hapa mbele, na moyo wangu ulifurahi kwa ajili ya jambo hili.
They cried. And I was so happy.
Sema amina, watumishi wa Bwana.
Say amen.
Lakini nataka nikwambie kitu cha ajabu kilichotokea.
I want to tell you something wonderful.
Baada ya muda mfupi, wiki iliyofuata nikapigiwa simu kutoka Arusha.
After a short time, the next week, I received a call from Arusha.
Nikapigiwa simu kutoka Arusha.
I received a call from Arusha.
Mtu mmoja anaitwa Dr. Tangukwa akasema, nasikia wanataka kujenga ghorofa.
One doctor said, you want to Arusha?
Nikamwambia ndio.
I said, yes.
Akaniambia kuna milioni 5 zako hapa.
There is 5 million for you.
Haleluya. Kuna milioni 5 zako hapa.
Hallelujah. 5 million for you.
Kwa hiyo akatuma milioni 5.
So he sent 5 million.
Haleluya. Na baada ya siku 4 mama mmoja akanijia akaniambia, baba, na wanajenga ghorofa, mimi nimepewa kazi kwenye halmashauri zote za Tanzania kuzungukia hizo halmashauri.
Hallelujah. After 4 days, one lady came, said, Baba, you want to make a foundation? I have a job now, job to go all over province.
Pesa yote itakayopewa, yote itakayopewa, nitatoa fungu la 10 kwenye hiyo pesa.
All the money that I receive, what the money I I will give tithe.
Hela inayobakia nitakupa kwa ajili yako ujenge ghorofa.
I'll give for that foundation.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanipa milioni 4.
He gave me 4 million.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ya ujenzi ikaanza kwa nguvu.
And then we started.
Nikafahamu kabla ya Mungu kusema na watu, alitaka nipande mbegu kwanza.
I understood. Before God spoke, he wanted me to plant a seed.
Kama ningetumia zile pesa,
If I would have used the money, if I had used the money
kama ningetumia zile pesa kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya nyumba yangu, maana yake Mungu angefunga mlango wa muujiza.
to use for my house, God could have closed up that.
Lakini Mungu alinijaribu kwa pesa za mwanzoni kuona ina uaminifu kiasi gani kupanda mbegu.
But God tested me with that money to see my faithfulness, to plant the seed.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, haleluya, na kushawishi, na kushawishi ukapande mbegu, ukapande mbegu.
This morning, this morning, this morning, hallelujah. I convince you, I convince you. Plant the seed. Plant the seed.
Pia kelele sema amen.
Plant the seed and say amen.
Pia kelele sema amen.
Say amen.
Sikiliza.
Seed.
Ukitaka kupanda mbegu, lazima uzingatie mambo yafuatayo
If you want to plant a seed, you have to know the following things
ili upate matokeo.
so that you get results.
Ili upate matokeo, lazima uzingatie mambo yafuatayo.
So that you get results. Listen to those three things.
Kwanza, lazima uhakikishe hiyo mbegu yako ina afya.
First, you have to make sure your seed is healthy. Your seed should be healthy.
Sema amen.
Say amen.
Narudia tena, lazima ujue kwamba mbegu uliyo nayo ina afya, ni mbegu nzuri.
I repeat. You have to that seed which you have, it is healthy. It is a good seed.
Wapandaji wazuri huwa wanachagua mbegu ya kupanda.
The good planter, they select the seed to plant.
Hupandi kila mbegu, unachagua mbegu ya kupanda.
You don't plant any seed. You are selecting the special seed.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kwa lazima uhakikishe mbegu unayopanda ni mbegu yenye afya.
So you make sure the seed you plant, it has to be healthy.
Sema amen.
Say amen.
Mimi ni mpandaji kwenye nyumbani, ninafahamu ya kwamba yale mahindi yaliyomung'uliwa
I am a good farmer. I know that corn, the scorched corn, I don't use it seed.
yale siyatumii kama mbegu, yale nayasaga nakula, yale nakula, lakini mbegu nachagua yenye afya ili nipate matokeo.
I eat, I eat, I eat. And the seed, I select the healthy so that I get results.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Wangapi wanataka kufanikiwa katika Bwana?
How many want to succeed in the Lord?
Weka mkono wako juu, weka mkono wako juu.
Raise up your hand. Put up your hand.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ukitaka kufanikiwa, hakikisha mbegu unayokwenda kuipanda ina afya, mbegu nzuri.
Now, if you want to succeed, make sure the seed you are choosing is healthy. Good seed.
Usipande kila mbegu.
Don't plant any seed.
Mbegu zile ambazo sio nzuri nzuri, hizo ndio ule, lakini mbegu yenye afya ndio ya kupanda, ndio ya kupanda.
Those seeds which are not healthy, you eat those seeds. But the healthy seed, you plant it. You plant it.
Sema amen, sema amen, sema amen.
Amen. Say amen. Say amen.
Tikise mkono mwenzako, tikise mkono mwenzako, mwambie hakikisha unapanda mbegu yenye afya.
Shake his hand. Shake. Tell him, make sure plant a seed which is healthy.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Namba mbili, sema namba mbili.
Number two.
Namba mbili, lazima uwe na uhakika na ardhi
Number two, make sure, be sure of the land where you are going to plant.
ambayo unapanda hiyo mbegu.
Be sure of the land which you are going to plant the seed.
Unapanda kwenye ardhi ya aina gani?
Which kind of land you are going to plant your seed?
Kama utapanda kwenye kila ardhi,
Are you going to plant on every land?
utakosa matokeo.
You're going to miss the results.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya. Kuna ardhi zilizochoka,
Hallelujah. Some lands are already tired, exhausted.
kuna ardhi za mwamba,
There is a land which is exhausted.
kuna ardhi zenye zilizosongamana na magugu.
There is a land which is so many weeds inside.
Ukipanda kila ardhi hautapata matokeo.
If you plant on every land, you won't get the results.
Lazima ufahamu ardhi unayopanda ni ardhi aina gani.
You have to know the kind of land you plant.
Sema amina.
Say amen.
Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie lazima ufahamu ardhi unayopanda.
Shake his hand, hold his hand. You have to know the land. Amen.
Piga kelele, sema amen.
Shout, say amen.
Piga kelele, sema amen.
Shout, say amen.
Sasa mchana wa leo nitakwambia ardhi gani unatakiwa kupanda.
This morning, I'm going to tell you which land you need to plant your seed.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Nataka nikwambie mbegu haipandwi kila mahali.
I want to tell you, the seed, you don't plant anywhere.
Lazima uipande mahali ambapo kwa mujibu wa maandiko utapata matokeo.
You have to plant it where, according to the scriptures, you will get the results.
Utapata matokeo.
You will get the results.
Sasa mbegu sehemu ya muhimu ya kupanda
The place, an important place to plant your seed in the house of the Lord,
hapa nyumbani mwa Bwana ni kwa baba yako wa kiroho.
to your father, your spiritual father.
Sijasikia amina hapo. Sijasikia amina hapo.
I haven't heard amen.
Sijasikia amina hapo.
I haven't heard amen.
Sema amina ya kutosha.
Say amen.
Sema kwa baba wa kiroho.
To your spiritual father.
Rudia tena, sema kwa baba wa kiroho.
To your spiritual father.
Sawa sawa, sema kwa baba wa kiroho.
I have to your spiritual father.
Unajua kwa nini?
You know why?
Unajua kwa nini?
You know why?
Baba wa kiroho ni mmoja,
You have one spiritual father.
walimu ni wengi,
Teachers are many.
wamejaa walimu,
There's so many teachers.
na wengine tunakuja hapa, na wengine unawaona kwenye TV, na wengine unakutana nao mitaani.
And others we are coming here. And others you see them on the screen. And others you meet them in the street.
Hao wote ni walimu, lakini hamna baba wengi.
All of them are teachers. But there is no many fathers.
Mnaye baba mmoja, mnaye baba mmoja, mnaye baba mmoja.
You have only one father. One father. One father.
Sema amen, sema amen, sema amen.
Say amen. Say amen. Say amen.
Kwa hiyo mahali ambapo unatakiwa kupanda ni kwa baba yako.
So where you are, you need to plant to your father.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sijasikia amina ya kutosha.
Haven't had an amen.
Sema amina ya kutosha, sema amina ya kutosha, sema amina ya kutosha.
Say amen. Say amen.
Na baba yako ana mambo makubwa mawili, ana mambo makubwa mawili.
And your father has two big things. Has two big things.
Jambo la kwanza, baba yako ndiye muombeaji wako.
The first thing, your father is praying for you.
Jambo la pili, baba yako ndiye atakayetoa hesabu ya maisha yako, ndiye atakayetoa hesabu kukuhusu wewe.
Another thing, your father, he will give an account of your life. Give an account about you.
Sijui kama unanielewa ninachokisema.
I don't know if you understand.
Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13
Hebrews 13,
na mstari wa 7,
verse 7.
labda nisome yale maandiko halafu tumalize.
Let me read. Then we will finish.
Waebrania 13,
Hebrews 13,
Waebrania 13
Hebrews 13,
mstari wa 17,
verse 17,
mstari wa 17, Biblia inasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu.
verse 17.
Sema watakaotoa hesabu. Sema watakaotoa hesabu.
Those who give an account.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Sema amen. Natosha, natosha. Sema amen. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema wana mambo mangapi?
The Bible says they have two things.
Jambo la kwanza, huyo aliyekuongoza, huyo ambaye ni baba yako, cha kwanza yeye anakesha
The first thing, the one who leads you, who is your father. The first thing, he prays overnight for your soul.
kwa ajili ya roho yako. Yeye ndiye anaomba, yeye ndiye muombaji wako.
He prays. He's an intercessor.
Mimi nitakuja leo nitakuombea, lakini nitaondoka hapa, nitasahau habari zako.
I come today, I pray for you today, I will go. I will forget your time.
Nikifika Mwanza nitaanza habari za watu wa Mwanza.
When I go to Mwanza, I will start another place.
Nikitoka Mwanza nikienda Mbeya na waache wa Mwanza na mambo ya watu wa Mbeya.
After Mwanza, I go to Mbeya. I leave I go to Mbeya.
Lakini baba yako yuko na wewe usiku na mchana, yeye ndiye mwombeaji wako.
But your father is with you night and day. Pray for you.
Sema amen, sema amen.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la pili, yeye baba yako atatoa hesabu.
Another thing, your father, he will give an account.
Si kila mtu atakaa mwenye nafasi hiyo,
No, not everyone has that chance.
si kila mtu mwenye nafasi hiyo.
Not everyone has that.
Narudia tena, si kila mtu mwenye nafasi hiyo.
Not everyone has that chance.
Wale wanaoangalia kwenye TV hawana nafasi hiyo.
But they don't have that chance.
Wale ambao wanakuja kama ninavyokuja mimi, sina nafasi hiyo kwa ajili yako, lakini mwenye nafasi hiyo ni baba yako wa kiroho, ndiye ambaye atatoa hesabu kukuhusu.
Those who are coming to teach you, they don't have the one who has that chance is your spiritual father. He will give an account about you.
Sema amen, sema amen.
Say amen. Say amen.
Lakini jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, mtu ambaye ana baraka kwa ajili yako, anaweza kutamka baraka kwa ajili yako ni baba.
The third thing, the third thing, third thing, here is your blessing. He can confess the blessings is your father.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Unakumbuka habari ya Isaka
Do you remember about Isaac
na Esau?
and Esau?
Maandiko yanasema Isaka akamwambia Esau, kanitafutie mawindo,
The scripture says, Isaac told Esau, look for the wild animals.
kanitafutie mawindo, kanitafutie mawindo, halafu uje unitengenezee chakula kile ambacho moyo wangu unakitamani, kile ambacho moyo wangu unakipenda, nile nifurahi, nafsi yangu ifurahi, halafu nikubariki.
Find me wild animals. Find me wild and come and make for me food. The food which my heart desires. The food which my heart loves. I eat. I become happy. I become happy. Then I bless you.
Ile Baraka ilikuwa kwa Isaka.
It was for Isaac.
Ndio maana mama mke wake wa Isaka alipojua ya kwamba Isaka anahitaji kumbariki Esau, alimwambia mtoto wake Yakobo anayempenda, akamwambia kuna muujiza mkubwa ambao sitaki ukose.
That's why Isaac, she heard about it. And she told Jacob, said there is a blessing coming. I don't want you to miss it.
Haleluya! Akamwambia tafadhali sana, huu muujiza sitaki ukose.
He said, please, I don't want you to miss this.
Unajua kwa nini?
You know why?
Mke wa Isaka alijua hana baraka,
The wife of Isaac knew she
na akajua mtu mwenye uwezo wa kutamka baraka ni baba.
the one who has that power is the father.
Kwa hiyo akafanya utaratibu wa kumpeleka Isaka Yakobo kwa nani? Kwa baba.
So she sent Jacob to the father.
Vinginevyo kama angekuwa na uwezo wa kufanya hivyo, angesema kama Isaka anambariki Esau, basi mimi nitakubariki wewe.
Otherwise, if she had that ability, said, if I'm blessing Esau, I'll bless you.
Sema amen.
Say amen.
Lakini baraka za kweli na Mungu ambaye amempa nafasi hiyo ni baba yako wa kiroho.
The real blessings which God wanted from your spiritual father.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Pia kelele, sema amen.
Shout and say amen.
Najua nimekuchukulia muda, lakini ningetamani kuona Mungu anakubariki mwaka ujao.
I know I've taken your time, that you bless the
Ningetamani neema ya Mungu ije juu ya maisha yako.
I wish you the blessing
Ningetamani kuona nguvu za Bwana zinakuwa juu ya maisha yako.
the power of God.
Ningetamani kuona Mungu anakufungulia milango mahali palipofungwa milango. Sema amen. Sema amina. Unayo furaha? Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Yes, amen.
Mimi nimefurahi sana.
I am very happy.
Nimefurahi sana juu ya hili kanisa.
Very happy for this church.
Juzi nimepelekwa kwenye kiwanja cha mchungaji
I was taken to the pastor's plot
na nikaonyeshwa nyumba inayojengwa, na akasema watumishi wa Mungu wanajenga nyumba hii hapa Kongo.
and I saw the house They said and people of God are building for me.
Mimi nilikuwa nawapigia makofi nikiwa tu kule, kwa sababu Mungu amenipa mzigo huu wa kuwaambia watu kwamba kuna baraka ambazo wamezikosa kwa miaka mingi, wamezikosa baraka kwa miaka mingi kwa sababu wameshindwa kujua chanzo cha baraka zao.
I was clapping over there because God has given that burden. Tell people that they have missed blessings for long, for many years. They didn't know the source of their blessings.
Na Mungu amenipa neema ya kuwaambia makanisa kwamba watu ili wabarikiwe lazima wakumbuke yuko Mungu aliyemweka mtumishi wake, na kama utamheshimu huyu, maana yake unamheshimu Mungu.
And God has given me the grace people they should know there is God who said, if you honor, you have honored God.
Sijasikia amina, watumishi wa Bwana.
Don't have an Say amen.
Sema amen. Kwa lazima awepo Isaka
There must be that.
ili wewe utafute mawindo ulete.
You need to bring the animals to him.
Baraka haiji hivi hivi, hata kama una haki ya uzaliwa wa kwanza, lakini lazima ukaite mawindo kwanza.
The blessing cannot come even if you are the firstborn. But you need
Sema amen. Sema amen. Lazima ukalete mawindo kwanza ili ubarikiwe, ili ubarikiwe, ili ubarikiwe.
have to bring the animals so that you can be blessed, so that you can so that you can be blessed.
Na nimesema mwanzo ya kwamba ili ubarikiwe na mbegu zako zilete matokeo, tafuta mbegu zilizonona.
I said it in the beginning. So that you be blessed. And you get results. Bring and find the healthy seeds.
Na mchana wa leo, baada ya ibada hii, ibada ijayo, nitaishirikisha kanisa
And this day, after this service, the next service, I will tell the church to contribute, contribute some
kuchangia pesa, kuchangia pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Baba.
to be there for the house of the pastor.
Na mimi naamini kwamba ile nyumba mpaka ifikapo mwezi wa 6 mwaka ujao, mtumishi wa Mungu atakuwa amehamia pale.
I believe that up to June next year, the man of God will be already.
Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa.
I don't know.
Na wakati mtumishi wa Mungu anahamia pale, hapa kanisani watu watakuwa wananunua magari yao, watu watakuwa na nyumba, wanajenga nyumba zao, watu watakuwa wanafunguliwa maisha yao.
And when the man of God is shifting this church, people will have house, people will have their
Neema ya Mungu itakuwa juu yako, magonjwa yatakuwa yanatoroka yenyewe, kwa sababu watu wamefahamu namna ya kumgusa Mungu.
blessing. And people know how to touch.
Sema amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Pia sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunapokuja mbele za Mungu na kupanda mbegu, Biblia inasema lazima tupande kwa machozi ili tuwe tuvune kwa kelele za furaha.
When we come to the Lord and plant seeds, we need to plant in tears that we reap in
Lazima upande kwa machozi, sio unapanda mbegu kitu ambacho hata usikii maumivu.
You have to plant in tears.
Don't plant a seed that you don't feel pain.
Lakini lazima upande kwa machozi.
You need to plant in tears.
Wakati mwingine itakulazimu kuahirisha mambo mengine
Sometimes you need to sit other things so that you plant the seeds for God and be ready to do that, so that Lord will be with you.
ili upande mbegu kwa ajili ya Bwana, na uwe tayari kufanya hivyo ili Mungu apate kuwa pamoja na wewe. Piga kelele, sema amina, mtumishi wa Bwana.
Shout and say amen.
Sema amen. Woo! Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Bless the name of God.
Nataka usimame kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Nataka usimame kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Nataka usimame kwa miguu yako. Natamka kwako ya kwamba leo ni siku yako ya muhimu sana
Stand up. I bless. I confess that today is the very special day
kugusa moyo wa Mungu
to touch the heart of the Lord
na Mungu kuhusika na wewe katika maisha yako.
and God to be a part of your life.
Leo ni siku ya muhimu sana kwako.
Today is a very important day.
Nami naomba sasa, ee Mungu mtakatifu, na watu hawa ambao wako mbele yako wamenyoosha mikono yao, naomba Bwana ukazungumze nasi nini ambacho nataka tufanye kwa ajili ya mtumishi wako, ikiwa ni nondo, ikiwa ni kokoto, ikiwa ni mifuko kadhaa ya simenti, ikiwa ni tiles, ikiwa ni paa la juu.
And I pray that, oh Lord, and these people who are before you raise their hand. I pray to speak to us. What are we supposed to do for your servant? If it is iron, if it is concrete, cement, if it is tiles, if it is roof,
Watu wanajitoa, na wanapojitoa wanajitoa kwa kiwango ambacho Mungu unaguswa na unasema asante kwa watu hawa.
people will give. And when they give, they will give in their heart. I say thank you for these people.
Mchana wa leo wako mbele yako, wewe ndiye Mungu usemaye na watu.
This day, they are before you. You are the God who speaks to people.
Naomba sasa ukaseme na maisha yetu, na hakuna mtu ambaye ameokoka
Now speak to us, Lord. And no one here who has been saved
na ameguswa na wewe asiyeweza kusikia sauti yako.
has been touched by you, who cannot hear your voice.
Lakini mchana wa leo Mungu kawape neema watu hawa wakafahamu ya kwamba wewe ni Mungu.
But this day, give them the that they understand that you are the God.
Mikono hii iliyonyooshwa, watu hawa wanazo mbegu kwenye mikono yao.
These hands that are raised, these people, they have seeds in their hands.
Najua kwamba wanaweza wakawa si wote, lakini wako watu maalum ambao Mungu unawajua na utakwenda kuzungumza nao na watakuwa tayari kufanya.
I know that they might not be many, but there are people, you know them. You are going to speak to them, and they'll be ready
Inawezekana kwa jengo lile tu ambalo mtumishi wako anajenga, mtu mmoja anaweza kulimalizia ile jengo, au watu wawili wanaweza kumalizia ile jengo, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali yako, na hao watu umewapa mbegu za kupanda katika jina la Yesu.
for that building, which they are building. One person can finish, or two people can finish. Because money and gold have been given seed in the name of Jesus.
Ishusha mikono yako chini ukiwa umefumba macho,
Close your eyes with your hands down.
na ikiwa uko tayari kupanda mbegu kwa ajili ya Bwana, uko tayari kugusa moyo wa Mungu, uko tayari kumbariki baba yako, na unasema mimi niko tayari na nataka nifanye hivyo kwa imani.
If you are ready to plant the seeds for the Lord, you are ready to touch the heart of God. You are ready to bless your father. And you know, you say, I want to do that.
Mungu yuko hapa anasikia, na kama uko tayari, naomba unyoshe mkono wako juu.
God is here, listening. If you are here, raise your hand.
Nyosha mkono wako juu.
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 Your hand.
Nyosha mkono wako juu.
Raise your hand.
Nyosha mkono wako juu.
Raise your hand.
Nyosha mkono wako juu.
Raise up your hand.
Uko tayari?
You are ready.
Uko tayari?
Are you ready?
Si lazima, lakini lazima kwa mtu anahitaji kubarikiwa.
It is compulsory for the person who wants blessings.
Hatukulazimishi, lakini ni lazima kwa mtu anataka kubarikiwa.
We don't command you, but it is compulsory for the person who wants blessings.
Ni lazima kwa mtu anataka kubarikiwa.
It is compulsory for the person who wants.
Hakuna njia nyingine ya shortcut.
There is no any shortcut.
Hakuna njia nyingine mbadala.
There is no shortcut. There is no any alternative.
Hakuna njia mbadala.
There is no alternative.
Tunapohitaji kubarikiwa, lazima tutoe, lazima tupande ili Bwana afanye kitu.
When you want blessings, you need to give. You need to plant that God can do something.
Na kiwango unachopanda ndicho utakachovuna.
And the same that you plant, the same
Kwa kadri utakavyopanda mbele za Mungu, ndivyo Mungu atakavyokupa mavuno ya kutosha.
the way you plant before the same way you be blessed behind.
Kwa hiyo mchana wa leo nasema na moyo wako, nasema na moyo wako, nasema na moyo wako.
This morning, I speak to your heart. Speak to your heart. Speak to your heart.
Kama uko tayari, weka mkono wako juu.
If you are ready, raise up your hand.
Nataka niombe mkono wako.
I want to pray for you.
Mungu akupe neema, Mungu akupe neema.
God give you grace. God give you grace.
Baba, wewe unawaona watu hawa wamenyoosha mikono yao na kwamba wameguswa na wewe.
Father, you see your children. They have raised their hands. They have touched them.
Naomba Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Neema yako Bwana iwe juu ya watu hawa, baraka zako Bwana ziwe juu ya watu hawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Your grace be with them. Your blessings be with them. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ukiwa umefunika macho yako
While you're closing your eyes,
na wakati umenyoosha mikono yako, nataka nikuombee, nikuombee kiasi, na mtumishi wa Mungu atakuja kukuombea, atakuja kukuombea.
while you raise your hands, I want to pray. I want to pray. And the man of God will pray.
Wewe ambaye uko tayari kumtumikia Mungu kwa kiwango cha shilingi milioni 1 na kuendelea, kama upo, nataka uje hapa mbele,
If you are ready to serve the amount of 1 million and above, if you are here, come forward.
uje hapa mbele.
You come forward.
Wewe ambaye uko tayari kumtumikia Mungu na kumbariki mtumishi wa Mungu kwa kiwango cha shilingi milioni 1 na kuendelea, nataka uje hapa mbele,
You are ready to serve the Lord, to bless them. 1 million, please come forward.
nataka uje hapa mbele,
I want you to come forward.
nataka uje hapa mbele,
I want you to come forward.
nataka uje hapa mbele.
Come forward.
Wewe ambaye utakuwa tayari kumtumikia Mungu kwa kiwango cha shilingi 500,000 mpaka milioni 1, 500,000 mpaka milioni 1, uko tayari kumtumikia Mungu kwa kiwango hicho, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele,
You will be ready to serve for the amount of 500 to 1 million. You are ready to serve the Lord for that amount. Come forward. Come forward.
fanya haraka uje hapa mbele.
Come forward.
Mwanangu, Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu akukumbuke.
May God remember you.
Mungu akutendee mema.
May God do good things.
Mungu abariki maisha yako.
May God bless your life.
Mungu akuinue sana.
May God raise you.
Watu wa hapa washangae ya kwamba wewe ni Mungu lete.
And people will wonder that you are the Lord towards them.
Barikiwe na Bwana.
May God bless you.
Barikiwe na Bwana. Narudia tena. Wewe ambaye uko tayari kumtumikia Mungu kwa kumtolea Mungu na kumbariki mtumishi wake kwa kiwango cha shilingi 500,000 mpaka milioni 1.
You are ready to serve God for giving from 500,000 to 1
Inawezekana ikawa 600,000, ikawa 700,000,